Maisha yametolewa taarifa na Mwenyezi Mungu alificha hii ili watu tuweze kuishi. Muda ukifika basi uwe umeondoka bila ya kuwa juzi na jana ulikuwa na wasiwasi wa kuondoka. Sasa tukienda katika aya ambayo nimeitaja ya 187 Al-A'raf, yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka 'anis saa, wanakuuliza kuhusu kiyama. Qul innama ilmuha 'inda rabbi ayyana mursaha, wayasalunaka 'anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama, lini kitaingia, lini kitafika. Irsaa, maana kinakwenda hiki. Rusou ni sawasawa na chombo kilicho baharini kinachokwenda, na rusou ni kufunga nanga. Mirsaa ni ile nanga. Rasati safinatu, kwa maana ya kwamba meli au chombo chote cha baharini kimefungana, nanga imeteremshwa, kimesimama sasa. Sasa kitafika lini? Ndio maana ya rusou. Hii ni lugha daqiq, lugha ya ndani kabisa ya Qur'an, maana kinatembea kinakwenda. Sasa katika kwenda kwake lini sasa kitakuwa kimefika? Ndio wanataka ayana mursaha. Akaambiwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajibu, si majibu yake, qul innama ilmuha inda rabbi, hakika si vinginevyo ujuzi wa kiyama, ilmuha ay ilmu saa, inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, hatakidhihirisha katika wakati wake isipokuwa yeye Bwana. Illa huwa. Thaqulat fi samawati wal ard, kimekuwa kizito mbinguni na ardhini, hakuna mtu anayekijua, si malaika wala si watu wengine. Thaqulat ay thaqulat ilmu saa, thaqulat saatu fi samawati wal ard. Hii ndio kiyama kilivyo, hakijulikani popote pale. La taatikum illa baghta, hakitawajieni kiyama ila ghafla. Na hilo ndio jambo la kutisha, jambo la kuwa taati baghtatan, kitakuja ghafla, jambo la kutisha mno. Wanaocheza waogope, wale wanaokwenda bila ya kujali waogope. La taatikum illa baghta, hakitakuja ila ghafla. Aliyekwenda sokoni kitamchukua sokoni, aliyekwenda shamba kitamchukua shamba, aliyekwenda ofisini kitamchukua ofisini kwake. Kinakuchukua wala hukutoa maagizo kwamba utarudi, utakwenda huko kwa huko. La taatikum illa baghta. Sasa kitu kama hiki wewe hujiandai kwa nini? Kitu ambacho kitakuja baghtatan. Yasalunaka ani saati kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza wewe kiyama kana kwamba wewe sasa umeuliza uliza kwa Mwenyezi Mungu mpaka ushapata kidogo maarifa. Sema qul innama ilmuha inda Allah, kul inda rabbi inda Allah. Sisitiza majibu, sema innama ilmuha inda Allah walakin akthara nnasi la ya'lamun. Watu wengi hawajui kwamba kiyama anayekijua Mwenyezi Mungu tu. Sasa sura kama hii kwa binadamu wanaoishi duniani, wanaojitia hawataki kuelewa, wanakwenda na yao tu, kitawachukua katika mazingira magumu sana, na hasa ilipokuwa ni baghta. Ndugu Waislamu, tuwe makini katika swala hili. Sasa hivi kuna mascientist, wanasayansi na wale matechnicians, watu wa technology, na wao nao wamefikia mahala kuona dalili za kiyama nao kwa namna yao. Lakini leo hii nikizungumza katika mimbar ya Qur'an, dalili walizoziona zishajibiwa na Sayyidina Muhammad. Ni kwa sababu wao hawajasogea katika maneno ya Sayyidina Muhammad na Qur'an yenyewe. Wanaona kuna mitikisiko ya ardhi, wanaona kuna magonjwa yanayozuka yasiyokuwa na dawa, wanaona kuna vitu vingi vinavyojitokeza sasa hivi, mavolkano yanatokea, volkano zinatoka katika milima, moto unatoka na kadhalika na hivi. Unaona pengine hizi ni katika dalili hizo. Mambo mengi ambayo wameyatazama kwa namna zao za kisayansi na teknoloji, wakaona pengine hizi ni dalili za kiyama. Sasa twende katika aqwalul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozungumza, tena nyingi, nimechagua chache tu leo, kwamba dalili za kiyama, dalili za kiyama kabla ya zile dalili kubwa, maana kuna dalili sasa hivi zishaanza zishatokea, kuna hizo zitakazokuja, hizo ndo kiyama chenyewe kishakuwa, maana zishatokea hizo sasa tayari ndo kiyama. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith al-muttafaqi alayhi, katika hadithi na hadithi zote nitakazozisoma hapa ni muttafaqun alayhi, zimepokewa na zimethibitishwa na maimamu wawili wa hadithi, al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, hakitasimama kiyama mpaka lichomoze jua kutoka katika machweo yake. Ikifikia hapo tu na mlango wa toba unafungwa. Usingoje mpaka mlango wa toba ukifungwa. Sasa hivi tubia, lianna baba taubati ma zala maftuhan, mlango wa toba bado uko wazi, tubia upokelewe, usingoje ila an yuqfala hadha albab fatatuba wala tuqbal. Usingoje ukafungwa mlango huu, ya Rabbi ya Rabbi, hakuna mapokezi, mlango ushafungwa. Sasa wale wanaojitia hawaelewi, hawafahamu, wataelewa. Darsa ya leo itamfahamisha binadamu, maanake haya matukio yatakwenda yatakwenda mpaka mtu ataelewa, la kiama hiki tena. Hiyo hadithi moja. Hadithi ya pili, la taqumu saatu hatta yamurra ar-rajulu ala qabri ar-rajuli fayaqula laitani makana. Hakitasimama kiyama dunia itakapochafuka na uovu ukizidi na ufisadi ukiimarika, hatta yamurra ar-rajulu ala qabri ar-rajuli fayaqula laitani makanahu, mpaka atapita mtu kulipitia kaburi la mtu aliyezikwa zamani, atatamani bora mimi ndiye ningelikuwa mwenye kaburi hili, laitani makana. Lakini hayo bado, lakini anakuja atatamani mtu kaburi lile la mtu aliyezikwa zamani ingelikuwa ndio yeye, ili aepukane na majambo yatakayofika. Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la taqumu saa hatta yanzila alaykum ibnu Maryam hakaman adlan fayaksiru as-saliba wa yaqtulu al-khinzir. Kiyama nacho akija kuja mpaka ashuke Isa bin Maryam. Akija hapo hakaman adlan, atakuwa hakimu muadilifu, atawahukumu watu katika sura ya uadilifu. Fayaksiru salib, misalaba yote ataivunja. Fayaksiru as-salib wa yaqtulu al-khinzir, maguruwe yatauliwa, atayaua kwa mkono wake. Wayadau al-jizya, kodi ataziondoa. Wayakthuru al-malu wayafid, kipindi hicho mali itakuwa nyingi, itatapakaa, itakuwa haina mwenyewe. Kwa hivyo kushuka kwa Isa, Sayyidina Isa ibn Maryam na kufanya hayo ndio kiama, ndio maandalizi ya kiama hayo. Hadithi ya mwisho katika zile nilizoziandaa kujenga somo hili, nayo pia ni muttafaqun alayh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-saa hatta yuqbada al-ilm, Wa yakthura zilzal wa yatakharaba az-zaman wa tadhhara al-fitan wa yakthura al-haraj wa hatta yakuna yakthura al-mal wa yafid. Sio nzuri hadithi hii. Yani baadhi ya yale ambayo wanasayansi wanaona yamo katika fikra zao yamo ndani ya hadithi hii. Mtume anasema la taqumu saatu hata yuqbada al-ilm. Kiyama hakitasema mpaka ilmu ichukuliwe. Itachukuliwaje ilmu? Bimauti ulama, wanawazuoni na wataalamu watakufa. Bimauti ulama ndo ilmu itachukuliwa. Watakthura zalazil, matetemeko ya ardhi yatakuwa mengi kila mahala. Wiki iliyopita Zaire matetemeko, China sijui wapi na hivi, yani watakthura zalazil. Sasa kama wanasayansi wanataka kujua, ni katika ashratu saa, alama za kiyama hizi, kathratu zalazil wa yatakaraba zaman, muda utasogeana. Na tunaona kweli waliokwenda hija mwaka jana, hata zile ihramu hawajazivua za mwaka jana, hija tayari iko usoni. Na Ramadhani ni hivyo hivyo. Ramadhani imemaliza jana usiku, utasikia sasa hivi watu wanaanza kubishana mwezi ulionekana haujaonekana ila akhiri. Sasa hivi wayatakaraba zaman, muda utasogeana sasa hivi. Pale Ijumaa sasa hivi na magharibi utaona sasa hivi. Watu zamani ilikuwa Ramadhani inakuja mpaka watu wanakuwa wamesahau kabisa, inakuwa wana hamu nayo, lakini kuna takarubu zaman, kitu malmus, kila mtu anakiona. Hii ni dalili za kiyama. Halafu wayakthura alharaj wa alqatl, mauaji yatakuwa mengi, watauana sana watu. Wayakthura alharaju wa huwa alqatl, watauana sana watu. Na ndio hivi sasa hivi huamki asubuhi ukasikiliza taarifa za habari, husikii maneno mazuri. Kajilipua mtu kaua watu 60 mara moja. Juzi Baghdadi watu jana au juzi watu wamo katika soko la mboga Baghdadi, tena mtu kajilipua pale, watu 70 wamehiliki mara moja, walikwenda kununua mboga tu basi. Na kwa watu wengine ukisikia ilikuwa ilipua mtu mmoja kwa watu 200. Hivi tu dunia imekwenda hivi, wanadamu tumepoteza mwelekeo. Inakuwaje, imekuwaje, tumekuwaje? Hayo ni maswali yanahitaji majibu. Dunia inahitaji ijibu maswali haya. Kwa nini dunia imefikia hapa? Kwa nini dunia imefikia hapa? Kinachotakwa kitu gani? Kinachotafutwa kitu gani mpaka watu wanauana kiasi hiki biadad? Pia akarejea Mtume katika hadithi, wa hatta yakthura almalu wa yafid, mali itakuwa nyingi, itabubujika kabisa, itamiminika, itakuwa nyingi aina mwenyewe. Hii ni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa mascientist na hawa watu wa technology wanasema pia tunagundua ya kwamba kuna viumbe watatokea. Wanagundua ya kwamba kuna viumbe watatokea. Ukienda katika Naml, Suratul Naml 82, utakuta kuna ishara pale Mwenyezi Mungu anasema idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimu an-nas. 82 An-Naml, idha waqa'a alayhim alqawl, kauli ya kwamba sasa kiyama kishafika, akhrajna lahum dabbatan min al-ard, tutamtoa mnyama kutoka katika ardhi, kiumbe, tukallimuhum, atakayekuwa anawasemesha watu. Mnyama huyu atakuwa anazungumza na watu. Inna nnasa kanu biayatina la yu'minun la yuqinun, atakuwa anasema yule watu walikuwa hawana yakini na aya za Mwenyezi Mungu. Daba Sasa kama hao fikra zao zinaonyesha kwamba kutatokea viumbe, ala viumbe washasemwa, washatolewa maelezo na mwenyewe Al-Khaliq Al-Mudabbir, kishazungumza kwa viumbe wao wapo. Ishafikia tutamtoa mnyama atakuwa anazungumza na watu, kwamba viumbe watu walikuwa aya zetu hawana yakini nazo, yani hawaziamini. Kwa hivyo haya yote ndio nilisema pale mwanzo ya kwamba watapata majibu kutoka. Ukienda katika Al-Anbiya 96 97, Mwenyezi Mungu anasema hata idha futihat yaajuj wa maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun waqtaraba alwa'du alhaqq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin an hadha bal kunna ya waylana kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna anha ghafilin bal kunna zalimin. Kuna Yaajuj watatolewa nao. Hata idha futihat Yaajuj wa Maajuj, mpaka watakapofunguliwa hawa. Haya ni makabila, sio watu wawili. Yaajuj na Maajuj, haya ni makabila. Wa hum, unaona, wa hum ingilikuwa wawili ingesema wahuma, hadhihi qabila wa hadhihi qabila, na ndio ile iliyo katika suratu Al-Hujurat, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, hakusema iqtatalata, taifa nas wa taifa nas iqtatalu fa aslihu bainahuma, ay baina taifatayn. Si darasa yetu sasa. Hata idha futihat Yaajuj wa Maajuj, mpaka wakifunguliwa hawa. Hata kule katika suratul Kahfi wamesema inna Yaajuj wa Maajuj mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Yule nini Dhulqarnain alipotembelea miji ile, aliombwa nini atengeze ukuta wale wasije huku wakawadhuru hawa watu wengine, akawambia tushirikiane na hivi na hivi. Aya utaikuta iko pale, akatengeza ukuta madhubuti. Famastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Ukuta huu ulikuwa mrefu, ndio maana famastata'u an yadhharuhu, hawakuweza kuuchupa litulihi, wamastata'u lahu naqba limatanatihi, hawakuweza kuutoboa, maana madhubuti hautoboki. Si darasa hili sasa. Hata idha futihat Yaajuj wa Maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun, kwao katika kila upande wanatoka kila mahali wengi. Waqtaraba alwa'du alhaq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, ikawa imekaribia ile ahadi ya haki ya makishafika. Sasa macho ya makafiri yatakuwa shakhisa, yatakodoka, yatakuwa hayagwinyi, yani hayafumbi. Unajua jambo la hatari likitokea hufumbi jicho. Sikia vizuri. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, ghafla utakuta yamekodoka macho ya makafiri, maanake wanashindwa kufumba macho juu ya hatari iliyopo. Ya wanasema ya wailana qad kunna an hadha, qad kunna fi ghaflatin min hadha. Lo, sisi tulighafilika na jambo hili, maana kiama tulikuwa tumekisahau. Na hawa wanaojitia hawaelewi, macho yatatoka. Hawa watu wa leo wanaojitia hawataki dini, hawataki hivi, hawamtaki Mungu, hawa ila akhiri, hawajui kiama wala nini, hatashkhasu absaruhum, macho yao yatakodoka, maana wataona jambo la ajabu hawakulitazamia. Sasa hawawezi kufumba macho. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, sasa ndio watasema ya wailana qad kunna an hadhihi fi ghafla, qad kunna fi ghaflatin an hadha bal kunna zalimin. Tulikuwa madhalim, sio tughafilika, ilikuwa inazungumzwa, sisi tulikuwa madhalim tu, watakiri Sio ghafla, maana yanazungumzwa siku zote. Maana kuna watu wajinga humu, wewe hicho kiama ulikiona, wewe Mungu ulimuona. Haya, lugha ya kijauri itakwisha, lugha ya kijauri itamalizika. Lugha ya Islam, kiama hiki kitakuja badili mambo yote, ni msukosuko mkubwa sana. Kiama hiki ni msukosuko mzito mno, ni thaura. Twende katika suratu Zilzal, tuangalie pale suratu Zilzal. Hata neno lenyewe usiliona ulimi hauwezi kusema. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa hii ardhi, kutetemeshwa kukubwa. Hii ardhi kabla ya wafu hawajatoka makaburini, hawajatoka kwa khiari, kama itakavyozungumzwa aya nyingine, ile zilzali itatoa watu nini. Ndio maana idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatoa mizigo yake, mizigo wale watu waliozikwa ndo athqalul ardh, athqalul ardh. Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Binadamu pale kishakuwa mtu akili anayo, atasema ardhi leo ina kitu gani? Huona msukosuko umekuwa mkubwa. Ndugu Waislamu, si swala dogo. Kiyama ni mageuzi makubwa sana. Nimechagua sura tatu tu ziwakilishe msukosuko wa kiyama: Suratu At-Takwir, Suratu Al-Infitar na Suratu Al-Inshiqaq. Zinajitosha kabisa hizi, na zilizo katika Qur'ani nyingine ni nyongeza, hizo zinatosha. Twende katika Suratu Al-Inshiqaq. Mwenyezi Mungu anasemaje? Idha as-samaa'u inshaqqat, idha as-samaa'u inshaqqat, pindi hizi mbingu zitakapochanika, inshiqaq. Wa adhinat li rabbiha, zikamtii bwana wao, wa huqqat, likathibitishwa hilo. Kwa hiyo mbingu zitachanika hizi. Sasa kuchanika kwa mbingu si msukosuko mdogo, si kishindo kidogo hicho. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, ay ata'at li rabbiha, sami'at li rabbiha wa ata'at wa huqqat. Wa idha al-ardu muddat, pindi hii ardhi nayo itakaponyooshwa. Hii ardhi ni mbasat, imetandikwa, lakini itanyooshwa, itakuwa kitu kimoja tu hivi, upana huu utaondoka. Sasa hawa waliokaa katika upana huu watakaa wapi? Ndio hapo jiulize. Maana kama jamvi limetandikwa watu wanakaa. Sasa likinyooshwa ule upana ukaondoka, waliokuwa wamekaa humu sasa wanakaa wapi? Unasafirisha akili yako mwenyewe. Na ndio akasema wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha, hapo ikinyooshwa itatupa vilivyo ndani ya ardhi, watakhallat, itakuwa tupu, itakuwa haina kitu, itakuwa safi. Wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha, itamtii Mwenyezi Mungu wa huko. Hii ndio kiyama. Hii ni suratul Inshiqaq. Twende katika suratul Infitar. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ni msukosuko mkubwa huo. Idha as-samaa'u inshaqqat, pindi mbingu zitakapochanika. Wa idha an-nujumu nkadarat, unaona? Wa idha al-kawakibu intatharat, na pindi nyota nazo zitakapotawanyika, nyota zote zitaanguka. Yaani kile kinachozishika sasa hivi kitakuwa weak, kitakuwa hakina balance tena, itakuwa ile, maana hizi zimeshikwa na amri tu. Ile amri itaondolewa tu. Mwenyezi Mungu ataondoa ile amri ya mshiko, zitajiachia. Wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat, bahari zote hizi zitachanganyika, itakuwa bahari moja. Bahari za maji ya chumvi na maji tamu itakuwa hamna hawajiz, hamna kizuizi, hamna kizuizi. Mwenyezi Mungu amezuia maji chumvi yabaki peke yake na maji tamu kwa maslaha ya watu. Kiyama kikija, fujirat ay ikhtalafat, Bahari zitachanganyika hizi, watu wako wapi? Maana sisi tumekaa katika sehemu kavu, ukavu haupo, ni maji tu. Ndiyo, wa idha alqubur bu'thirat. Kumbuka makaburi sasa yatakapochimbuliwa, ba'thara. Sasa hapo ndio wale wanaojitia tumelala, tumesinzia, tumeghafilika. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, nafsi itajua yale ambayo imetanguliza na yale ambayo imechelewesha. Pale akili itarudi timamu kabisa, utajijua wewe nafasi yako iko wapi. Sasa ukijua pale, kujua kwa pale hakusaidii, itasaidia nini? Kujua kwa pale hakufai, jua sasa. Huo ndio mwisho wa dunia. Dunia hii vitu vyote vitaanguka hivi, vitu vyote hivi vitaanguka. Ukienda katika suratu At-Takwir ina maneno kama hayo, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat. Pindi hili jua litakapokunjwa halina kazi tena, ndio maana takwir, jua litakunjwa, hamna jua tena, hamna, halina kazi. Wa idha nujumu nkadarat, vile vile nyota zitaporomoka. Wa idha aljibalu suyirat, milima yote itaendeshwa mpaka itakuwa kama sufi tu, milima yote inayoonekana, na hasa wale waliokwenda hija wameona Saudi Arabia ilivyo, yale yote yatalazwa, yatakuwa sufu tupu. Ni msukosuko mkubwa sana huo. Watu wako wapi sasa hivi? Wa idha alwuhushu hushirat, wanyama wote aina zote zitakusanywa mahali pamoja, wale maadui wote watakuwa marafiki, yani simba, twiga na hivi, wale wote wasiopatana sasa, siku hiyo hakuna anayemtaka mwenzake. Wanyama hakuna anayemtaka mwenzake, msukosuko, hata wanyama wenyewe akili zao zishakuwa timamu, hakuna anayemtaka mwenzake kumla wala nini, kila mtu anatazama nafsi yake. Sawa sawa na ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hicho ndio kiyama. Kiyama ni mapinduzi makubwa sana, mageuzi ya dunia inakuwa nyingine kabisa. Hili ni jambo la kuogopa, hili ni jambo la kuliogopa. Lakini haya yote ili watu sasa watoke, baragumu litapuziwa. Ukienda katika suratu Zumar 88 mpaka 70, Az-Zumar, wanufikha fi sur fasaiqa man fi samawati wal ardi illa man shaa, illa man shaa rabbuk, illa man shaa Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Nafhi iko mara mbili. Mara ya kwanza kuna viumbe wengine Mwenyezi Mungu hawatakufa katika nafhi ile anaowataka Mwenyezi Mungu. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, patapuziwa katika sur wakafa wote walio mbinguni na walio katika ardhi, illa man shaa Allah, illa man shaa rabb, illa man shaa Allah, ila wale atakaowataka Mwenyezi Mungu wasife kwa nafkha ile. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha patapuziwa mpuzio mwingine, huo ndio wakufa kila kitu. Fa idha hum qiyamun yanzurun, ghafla wote sasa watakuwa wamesimama juu ya ardhi wanatazama. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi itatoa nuru, itazagaza kwa nuru ya Bwana wake. Mwenyezi Mungu ataipa ardhi nuru, itatoa mwangaza mkubwa. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wajia bilkitabi wan nabiyina washuhada wa wudia alkitabu, vitabu vitawekwa sasa. Wa wudia alkitabu, Wajia binnabiyina washuhada wa qudiya bainahum bilhaqi wa hum la yudhlamun. Vitabu vitaletwa, mitume wataletwa, mashuhadai wataletwa, watahukumiwa kati yao, wa hum la yudhlamun. Kila mtu atapewa haki yake. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Kila nafsi itakamilishiwa matendo yake, na Mwenyezi Mungu anajua kila nafsi kile ambacho imefanya. Kwa hiyo ndugu Waislamu, siku ya Kiyama si siku nyepesi kama tunavyoitazamia. Ni siku ya mabadiliko makubwa ya hii dunia. Vitu vyote hivi vitaanguka, mabadiliko makubwa. Jua linakunjwa, mwezi haupo na kadhalika na hivi. Twende katika Suratul Qiyama aya ya 5 mpaka ya 18. Bal yuridu linsanu an yafjura amama, binadamu anataka kuharibu mustakbali wake kwa jeuri. Anasema yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza kiyama lini? Na ndo hayo anaulizwa na wengi, yasalu ayyana ay mata yaumul qiyama. Anaambiwa fa idha bariqa albasar, jicho litakapokosa uwezo wa kuangalia kutokana na shida ya msukosuko, litatahayar, litakosa uwezo wa kuangalia. Fa idha bariqa albasaru wa khasafa alqamar, mwezi nao ukapoteza nuru yake, utakuwa ni hauna nuru tena. Manake huu mwezi unapokea mwangaza kutoka kwenye jua, jua kuwirat, lishakunjwa, mwezi utapata wapi mwangaza? Huu mwezi unapokea mwangaza kutoka kwenye jua, jua lishafinikwa, lishakunjwa, lishawekwa huko, mwezi utakuwa na mwangaza, utapata wapi? Ndio maana wa khasafa alqamar, halafu wajumia ash-shamsu wal-qamar, jua na mwezi vitakusanywa mahali pamoja, jumia ash-shamsu wal-qamar. Sasa binadamu atakapoona msukosuko huo, yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, atauliza binadamu, niende wapi, nikimbilie wapi? Aina al-mafar. Yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, ataambiwa kalla la wazar la malja, hakuna sehemu ya kwenda, huna kwa kwenda. La wazar ila rabbika yawmaidhin almustaqar, matulizano yako wewe ya kubwana wako tu. Yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar, siku hiyo ataelezwa mtu aliyoyatanguliza na aliyochelewesha, atapewa darasa, atafunuliwa kitabu chake, matendo yako wewe haya hapa. Yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kila unavyoishi ujue kuna siku hii, siku ya mabadiliko kabisa, dunia hii itaondoka kabisa, hakuna kitu. Hayo maghorofa ya ghorofa, maana lile jumba la Marekani lililoharibiwa mwaka ule 2001 lilikuwa lina ghorofa wanasema 70. Sasa kama mlima Kilimanjaro na Everest na milima mingine yote itasagwa tu, itakuwa kalihi ilmamfush, itakuwa kama sufi iliyochambuliwa. Je, vighorofa vya humu hamna jambo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika 47 49 Suratul Kahf, yauma nusayiru aljibal wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahadan wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ويوم نسير الجبال, kumbuka siku ambayo tutayaendesha majabali haya.
Katika Suratu Naba anasema wasuyiratil jibalu fakanat wala. Nini maana sarab? Sarab ni ile hali unayoiona wakati wa jua kali mbele yako kama maji yanapita, hamna maji, kama ilivyo katika sura Nur, hata idha atakapokwenda yule mtu lam yakad yaraha. Kwa hivyo wasuyiratil jibalu fakanat saraba yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihat as-samau fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba. Yauma yunfakhu fi suri, hiyo ni mpaka 18 18 20 18 20 sura An-Naba. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, pakipuziwa katika suri nyote mtakuja. Yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja wa futihat as-samaa, mbingu zitafunguliwa, fakanat abwaba, zitakuwa milango ya kushukia malaika, malaika watashuka. Wa futihat as-samaa fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba, yataendeshwa majabari, yatakuwa ni saraba, yatakuwa vitu hewa tu. Hii ndio dunia ambayo mwisho wake utakuwa hivyo. Lakini mlengwa katika mwisho huo ni binadamu. Hivi vyote vitakwisha, binadamu ndiye anatakiwa aulizwe anamalizika namna gani na masuala yake yanakwishaje. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujiandae na mwisho huu. Mwisho huu ni mgumu na ni mabadiliko makubwa sana. Ni matarajio yangu kwamba mtakuwa mmejifunza mwisho wa maisha haya na tumewasaidia pia wale mascientist ambao yale wanaoyaona madogo madogo, hata lile swala la magonjwa yasiokuwa na dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema matokeo ya zaka kutotolewa, katika jumla ya nataish, mazao ya zaka kutotolewa, mwisho akasema kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taatikum amradun lam takun fi aslafikum, yatawajieni magonjwa ambayo kwa watu wa nyuma hayakuwepo, ikiwa ndio sababu ya kutotoa zaka. Tusibukum amradun lam takun fi aslafikum. Kwa kila kitu tushapata maelezo tayari. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.